Hayo, tumeboresha huduma ya utabiri wa hali ya hewa. Mamlaka ya hali ya hewa imepatiwa vifaa vipya vimeongeza ufanisi na usahihi katika utabiri wake. Mwezi Februari mwaka huu, mamlaka hiyo imepata cheti cha kimataifa ISO na kufanya taarifa zake sasa zinatambulika popote duniani. Tumepiga hatua kubwa katika sekta ya teknolojia ya habari. Tumejenga mkongo wa taifa kilomita 7,500. Miji yote mikuu ya Tanzania bara imeunganishwa isipokuwa bado Bariadi. Kwa mikoa ya Unguja na Pemba ujenzi wake utakamilika mwezi ujao. Katika awamu ya pili tunashughulika na mkoa wa Simiyu na wilaya zote nchini zitaunganishwa. Ujenzi wa mkongo huo umechangia katika mawasiliano, ubora wa mawasiliano. Tulikuwa tunatumia satellite. Baada ya kuingia mkongo, gharama za kupiga simu zimeshuka kutoka shilingi 115 kwa dakika hadi shilingi 34.9 kwa dakika. Gharama ya kutumia internet zimeshuka kutoka shilingi 36,000 kwa gigawatt moja hadi shilingi 9,000. Hii imeshusha gharama pia za biashara na mawasiliano kwa ujumla wake. Kwa upande wa laini za simu, mwaka 2005 zilikuwepo milioni 2.96, sasa zipo milioni 28. Watu wanaotumia internet wameongezeka toka milioni 1.6 hadi milioni 9.3 mwaka 2015 14. Hivi sasa naambiwa wameshafikia milioni 12. Kukua kwa mawasiliano ya simu kumewezesha watumiaji milioni 12 simu za mkononi milioni 12.3 kuweza kupata huduma ya fedha kwa kutumia simu ya mkononi. Kati ya Julai mwaka 2013 na Aprili mwaka wa jana, miamala milioni 972.6 ilifanyika yenye thamani ya shilingi trilioni 28. Kwa pesa ipo, watu pesa wanayo. Pesa zilizo change hands kwa kutumia mobile phone ni trilioni 28. Huu ni wastani wa trilioni 2 kwa mwezi. Nilikuwa Uholanzi, yule malkia wa Uholanzi ndio anayesimamia shughuli moja, kitu kinacho financial inclusion. Sasa Tanzania ndio inaongoza duniani kwa financial inclusion kwa sababu ya hii mobile phone, maana pesa kupitia simu. Mheshimiwa Spika, tulitambua makampuni binafsi ya simu hayapendi kuwekeza vijijini ambako biashara si kubwa, inaeleweka tu. Kwa kutambua umuhimu wa huduma ya mawasiliano kwa maendeleo, serikali yaamua yenyewe ibebe mzigo huo. Tulianzisha mfuko wa mawasiliano kwa wote, universal coverage, ambao utawezesha kata na vijiji nchini kufikiwa na huduma ya mawasiliano. Mfuko huo umekwisha wezesha jumla ya kata 52 na vijiji 314 kufikiwa. Utekelezaji wa huduma ya mawasiliano zinaendelea sasa hivi katika kata 169 na vijiji 922 na wananchi milioni 1.200,000 watanufaika na mradi huo. Tumechukua hatua za kuhakikisha kwa mianya ya kodi na ya kukwepa kodi inazibwa kwa kutumia kwenye makampuni ya simu. Tulinunua mtambo na kufunga mtambo maalum wa kusimamia mawasiliano ya simu. Niliuzindua mimi pale TCRA. Maana mkiweza kurekodi ndio mnakapojua kinachotakiwa kulipwa. Tangu tuanze, serikali imeshakusanya bilioni 24.9 ambazo pengine tusingefanya hivyo zisingepatikana.
Tumekuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuhama kutoka kwenye mfumo wa analojia kwenda kwenye digital. Karibu tutakamilisha mikoa yote. Tunazipokea nchi kadhaa zinazokuja kujifunza tumewezaje, maana wenzetu wengine wanashtakiana wamekwama, lakini sisi angalau alhamdulillah tumepiga hatua hiyo kubwa.